SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Siza Tumbo, Mheshimiwa Mission Director Madam Kate, lakini vile vile mwakilishi wetu kutoka TAMISEMI pamoja na kaka yangu rafiki Antonio, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze tena kwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kukutana leo na kama wadau kuongelea mambo makubwa sana ambayo mradi wetu wa mboga na matunda umeweza kuyatekeleza ndani ya miaka 5.5. Ni mambo mazito yameongelewa hapa, na kwa kweli tuna jambo la kujivunia sana kupitia mradi huu wa mboga na matunda. Lakini niseme tu nimshukuru sana menta wangu, kaka yangu rafiki Dr. Mr. Kirenga kwa kunitambulisha kwa nafasi nyingine ya uwenyekiti wa Baraza la Kilimo. Nakushukuru sana. Naomba tu niseme kwa ufupi, Baraza la Kilimo Tanzania linahusisha wadau wote wa sekta ya kilimo nchini, na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wadau wote, hata mboga na matunda, SAGCOT, Aspires na wengine, katika kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwa ujumla yako salama nchini. Na hivi karibuni tutakutana wadau wote wa kilimo hapa hapa Dodoma kwa kitu tunachokiita Policy Analysis Group, kwa mkutano mkubwa wa mambo ya sera wa sekta ya kilimo ambao utafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, na kama baraza mwezi wa 6. Na kama baraza mkutano huu unajumuisha wadau mbalimbali kutoka sekta ya kilimo, na tunaufanya basi kwa ushirikiano wa karibu sana na Aspires, Profesa Nyange na Mr. Kirenga hapo SAGCOT, wizara yetu ya kilimo wakiwa ndio hasa waliotubeba katika hili pamoja na serikali. Kwa hiyo nilisema nitoe ufafanuzi tu huo kwamba pamoja na kazi zangu pale TAHA, lakini ninahusika pia na majukumu mbalimbali ya kuendeleza kilimo katika baraza. Naomba nianze kama mdau wa sekta ya horticulture kwa kushukuru sana USAID Tanzania. Tunaweza tukaiangalia USAID leo na mboga na matunda, lakini nitaomba leo niwape hata ka historia kadogo muelewe maana ya sustainability na kazi kubwa wanayofanya Fintrac kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa kupitia USAID. USAID ndio mdau wa kwanza mkubwa ambaye amewekeza sana kwenye sekta ya horticulture kuanzia mwaka 2007. Amewekeza kwa mapana sana. Kwa may I take this opportunity to really thank USAID and US government for the commitment and support that you are extending to the horticulture industry today. The horticulture industry in this country has grown very fast, and it is actually the fastest growing agriculture subsector in this country today. And we attribute that achievement to the support and commitment of the US government. So we really thank you for that. Naomba pia nichukue fursa hii sambamba na kuipongeza sana mboga na matunda. Na uhakika, na kama Waswahili wanavyosema, wanasema ukiona vyaelea vimefanya nini? Pengine mboga na matunda wasingefanikiwa sana kama ndani ya USAID wasingepata ushirikiano wa kutosha katika mambo yao. Si ndio jamani, watu wa mboga na matunda? Kwa naomba nisimame hapa kwa upendo na kwa heshima nimtambue dada yangu rafiki Judith Kitivo kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kwenye kusupport kazi za horticulture ndani ya USAID. Tunatambua kazi yako kubwa katika mradi huu, tunakushukuru kwa dhati, lakini tunawashukuru pia sana USAID timu yote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. We salute you for that support and contribution. Naomba sasa nirudi pia kuwashukuru partners wetu. Na uhakika kakaangu Antonio, Usingefanikiwa bila partners waliokuwa wamekuzunguka. I'm sure in the industry you worked with others so that you could achieve what you have achieved today. Massive achievement, and we salute Mboga na Matunda for that. Kwa kweli tunawashukuru. Kwa hiyo naomba nitambue kabisa kazi kubwa sana ambayo wanaifanya SAGCOT Center kule ambapo Mboga na Matunda ipo na imewekeza kwa mapana. Wamekuwa ni chachu kubwa ya uwekezaji na nina uhakika wamesupport Mboga na Matunda. Lakini vile vile mshauri wetu mkubwa katika sekta ya kilimo, Profesa Nyange, najua ataongea baadaye, lakini nina uhakika na yeye amekuwa na mchango mkubwa. Wadau wengi wamekuwepo, na hata sisi TAHA tumekuwa pia na mchango wetu pia katika utekelezaji wa mradi huu. Na pointi yangu italenga eneo moja muhimu. Mboga na Matunda wamefanya kazi kubwa sana. Tulikuwa tunaongea na Kirenga tunaambizana, hivi wana wafanyakazi wangapi? Hizo data inakuwaje? Kwa kweli kazi mlioifanya kwenye taifa la Tanzania ni kazi ya kutukuka, ni kazi ya heshima, na nina uhakika pamoja na kwamba Mboga na Matunda tunasema tunaifunga leo, mimi sioni kama ikifungwa. Mbona mmekuwa mkienda na kurudi, mkienda na kurudi, hata sasa mtaenda na kurudi kabisa. Kwa hiyo sisi tunasema kwa hichi kipindi cha miaka 5 mmefanya mambo ambayo kwa kweli yameipeleka sekta ya horticulture kwenye next level. Na kwa hilo ninasema mmeweka a lifetime signature kwenye sekta ya horticulture nchini Tanzania. Tunawashukuru sana. Naomba niwahakikishie na hasa serikali yetu, hawa watu wa Fintrac, hawa Mboga na Matunda, tuseme mimi naita Fintrac kwa sababu wanakuja kwa form mbalimbali. Sasa hivi tunawaona kwa Mboga na Matunda, lakini walianza kama TAP, alafu wakaja kama TAPP, alafu sasa tunawataja kama Mboga na Matunda, alafu baadaye tutawataja tena kama spices na vitu vingine pengine, si ndio? Sasa hawa mabwana mimi naomba niwe ushuhuda hasa kwenye eneo la sustainability, Prof. Hawa ni magwiji wa sustainability na nitatoa mifano michache. Mboga na Matunda, Fintrac ilianza kazi hapa mwaka 2007. Na wakati huo, wakati tumeenda kuililia USAID kusupport sekta ya horticulture, hakukuwa na development partner anayewekeza kwenye horticulture. Kwa tulipokwenda kuomba USAID kusupport sekta ya horticulture, USAID walikubali kutusupport kwenye mradi unaoitwa Tanzania Air Freight Project, TAP. Na kwa kupitia mradi huu ndipo TAHA pamoja na Fintrac, kwa kupitia ule mradi tuliweza kuleta ndege ya kwanza ya mizigo iliyotua kwenye viwanja vya Tanzania tangu uhuru wa nchi hii miaka hiyo. Fintrac hawa. Sasa kwa nini naongea hilo? Leo tunapoisikia kampuni inayoitwa Taha Fresh Handling Limited, kampuni kubwa inayo handle about 80% of the inayochukua about 80% ya market share kwenye perishable handling and logistics in Tanzania, imetokana na kazi waliofanya Fintrac miaka ile. Kwa hiyo Taha Fresh leo pamoja na kazi kubwa inayofanya ni tunda la USAID na ni tunda la kazi ya Fintrac miaka hiyo Tanzania. Kwa hiyo hawa kazi wanaoifanya wanaacha nyuma alama ambayo haifutiki kwenye taifa letu na kwenye sekta. Lakini sio kwenye freight tu. Tunaona sasa hivi best agronomists, wataalamu wakubwa wa kilimo wanaofanya kazi TAHA, SAGCOT na kwenye maeneo mengine yote wamelelewa na kufundishwa na Fintrac. Hilo lazima tulikubali. Kwa hiyo hawa watu pamoja na kwamba wanafanya kazi na kuondoka, lakini wanatuachia nyuma majembe ambayo yanaendeleza kazi kwenye taasisi mbalimbali. Na sasa hivi wengine tumeanza kuchungulia chungulia huko, nani tunaweza tukamvuta aendelee na kazi. Kwa hiyo hilo la kutuachia nyuma wataalamu mbalimbali ni eneo kubwa ambalo linasaidia sana maendeleo ya sekta. Kwa hiyo hilo kwa USAID, we salute you kwa kubridge what we call, you are bridging the skills gap. And that is one of the biggest challenge in the horticulture industry in Tanzania. Naomba tu niseme sisi pamoja na Mboga na Matunda tumefanya kazi nzuri.
Na tumeweza kutekeleza surveys kama 14. Na hizi surveys 14 ambazo tumezitekeleza kwa kushirikiana na mboga na matunda, mpaka leo tunazitumia kuinform our advocacy processes hapa nchini ili kuendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya biashara kwenye sekta ya kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo ninaomba niseme waheshimiwa kwamba kazi ambayo inafanywa na Fintrac ama ilifanywa na Fintrac mboga na matunda hailengi tu sekta ya horticulture. Lakini kwa mfano zile surveys 14 ambazo tumezifanya Prof, zinatupa taarifa ya kuendelea kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji katika sekta ya kilimo kwa ujumla nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni big plus na naomba tuwapigie makofi mboga na matunda kwa hilo. Kitu kingine ambacho nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokisema, wote humu ndani tunajua data kwenye kilimo ni changamoto. Tunafanya kazi kubwa na Profesa Caesar Tumbo kwenye eneo la data. Lakini kuna jambo kubwa ambalo Fintrac mboga na matunda wamelifanya kwenye sekta. Pamoja na kazi nyingine walizofanya, lakini taasisi hii ama project hii pia imejengea uwezo taasisi hii ya TAHA ili kuendeleza baadhi ya kazi nyeti ama kazi nzuri za kuendeleza sekta. Na eneo la mojawapo ambalo wamelifanya ni kutusaidia sisi kama taasisi ya sekta ya horticulture kutengeneza platform ya data ama tunaita TAHA Research and Information Center TARIC, ambayo itakuwa ama imeanza kuchukua na kuandaa data mbalimbali za sekta ya horticulture ikiwemo data za uzalishaji, data za masoko, data za nutrition. Kwa sasa hivi tunatengeneza kitu kinachoitwa Tanzania Horticulture Powerhouse kwa habari ya data zote ambazo itakuwa ina inform serikali yetu na ina inform wadau wengine wa maendeleo kuhusiana na maendeleo ya sekta ya kilimo. Lakini kwa hili naomba nichukue nafasi ya kipekee sana, sambamba na kumshukuru Antonio kwa kutukubalia kutekeleza nasi jambo hilo, lakini nimshukuru sana Dr. Richard Pluk ambaye hayupo hapa, na ninaomba tumpongeze na tumpigie makofi Richard Pluk. Dr. Richard Pluk amekuwa ni msaada wetu mkubwa sana katika kudesign na kutusaidia kubuild hii platform ambayo mpaka sasa hivi ninavyoongea inakaribia kukamilika kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo huko aliko Dr. Pluk, naomba apewe salamu zetu ya kwamba kwa kweli kwa mara nyingine tena ameacha alama kubwa Tanzania. Waheshimiwa mabibi na mabwana, naomba nimalizie kwa kuipongeza sana Fintrac Mboga na Matunda kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tumeiona. Lakini niwashukuru sana USAID sana kwa sababu leo sekta ya horticulture nchini ndio sekta inayokuwa kwa kasi kuliko sekta zote kama nilivyosema. Na tusingefika tulikofika kama sio kwa sapoti kubwa sana na ya kipekee, both technical and financial, ambayo tunaipata kutoka kwa watu marafiki zetu wa Marekani kwa kupitia USAID, lakini vile vile na USDA. Wamekuwa ni msaada mkubwa, tumejengwa, tumepika. Wengine mnavyotuona hapa, sisi ni matunda ya ushirikiano mkubwa wa watu wa Marekani. Wametujenga, wametufundisha na tumeweza kusukuma gurudumu hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Naomba nishukuru serikali yetu, wizara yetu ya kilimo, TAMISEMI, LGA. Wala tusingefanikiwa na tukaongea mambo mazito hivi bila mkono wa serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu, na juzi mtakuwa mlinisikia kama mwakilishi wa sekta nikishukuru kwa bajeti ya kihistoria ambayo wizara pia iliipitisha, na horticulture is at the center of it all. Kwa hiyo leo naomba pia nisimame mahali hapa nishukuru sana wizara kwa kazi kubwa ambayo mnafanya na sisi kuendeleza kilimo, kuendeleza sekta ya horticulture na kutufanya tuendelee kung'aa. Niwahakikishie tu kwamba yale mboga na matunda walioyafanya hayatapotea, yataendelea, tutayaendeleza.
Na niseme tu kwamba kama mliondoka mkarudi na mambo yakaendelea, mmeenda leo labda mnafunga lakini hamtafunga, nina uhakika mtarudi, mtatukuta na mambo yataendelea kuendelea. Kwa hiyo niseme asanteni sana, shukrani kwa partners wote ambao mmeshiriki kwenye kuhakikisha mboga na matunda inafanikiwa, na niombe tuendelee kuhakikisha kwamba yale walioyaandaa hayapotei, ili wakirudi watukute, ili tuendelee kusukuma gurudumu la horticulture. Salutation kwa USAID, mboga na matunda na wakulima wote wa horticulture nchini Tanzania. Asanteni sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.